A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya ayyuhan nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Wa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ballighu anni walau aya. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu, leo tunaweza tukazungumza hapa maneno au tukalizungumza jambo, kwa jambo hilo watu wengi pengine wakalikataa, lakini kwa sababu lina ukweli, basi litakubalika inshallah. Leo tukisema kwamba uharibifu wote huu unaotokea duniani, hii hali ya uharibifu uliopo duniani na mambo yalivyoharibika na huzuni iliyoingia katika dunia, leo tukisema wasababishaji wa haya ni Waislamu. Ukiambiwa kwamba uharibiko huu, waharibikaji walioharibu ni Waislamu, pengine utaona kwamba haiwezekani. Mbona Waislamu wamo wengi wanafanya vizuri, wamo wengi wanafanya vizuri, lakini si kweli, si kweli. Maharibiko ya leo duniani basi kwa sehemu kubwa yamesababishwa na Waislamu. Kwa nini tunasema yamesababishwa na Waislamu? Yamesababishwa na Waislamu kwa sababu ile njia aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akaijulisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Waislamu kupita mpaka wao wasalimike na mabalaa, mpaka dunia isalimike na balaa, mpaka vizazi visalimike na mabalaa. Njia ile Waislamu wamekataa kuipita, wamekataa. Badili ya kushughulikia ile njia, Allah akawapa yale wanayoyatafuta, mambo ya kheri yani katika dunia, na akawapa akhera. Wao wakahisi kwamba Waislamu wakishughulikia yale ya akhera, basi pengine dunia yao itaharibika. Hapa ndipo sasa wakawa wanashindana, makafiri wanashindana kuitafuta dunia na Waislamu wanashindana kuitafuta dunia. Kwa hivyo ikawa sasa watu wote, Waislamu na makafiri na washirikina na wanafiki, wote wanatizama dunia, hawatizami akhira. Na yale aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale yaliyokuja ndani ya Qur'ani yakawa sasa watu hawana habari nayo. Hapa ndipo ulimwengu ulipoharibika. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Haya ndiyo maneno anayosema Mwenyezi Mungu, na ana sababu ya kuyasema maneno haya. Asema kuntum khaira umma, nyie ndiyo umma bora. Waislamu wa umma huu Muhammadi ndiyo umma bora. Umma huu wa Mtume Muhammadi ndiyo umma bora. Ukitizama mimati iliyopita, hao wasikuwa nyuma, kulikuwa wengi wana nguvu. Watu waliopita huko nyuma walikuwa wana nguvu sana. Yaani ilifikia hatua kwamba mtu akitaka kutengeneza nyumba basi analivunja vunja jabali, analivunja vunja jabali kutokana na nguvu alizokuwa nazo. Hakutumia chombo chochote cha elektriki. Anatumia mbavu zake tu mpaka inapatikana nyumba ndani ya jabali. Inapatikana dining room, inapatikana jiko, inapatikana chumba, panapatikana nyumba ya kufikia, chumba cha kufikia wageni na mengine. Nguvu walizokuwa nazo wale wa nyuma, yani walikuwa wanatengeneza nyumba ndani ya majabali kutokana na nguvu zao. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala umma huo hakusema kwamba huo ndio umma bora. Kulikuwa kuna umma una mapesa, zilipita zama watu wakawa na mali sana kuliko hizi walizonazo sasa. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusema kwamba umma huo ndio umma bora. Kulikuwa kuna umma una umri. Sisi umma wetu leo tukitizama miaka 50, 60, 70, na hiyo 60 akifika mtu kashachoka, yuko taabani. Yaani hata umri Kuna watu huko nyuma, mtoto mdogo anafariki miaka 300, halafu wengine wanasikitika, baba na mama anasikitika kwamba mwenetu amekufa akiwa mdogo sana, miaka 300. Lakini sisi leo miaka 60, 70, akifika 100 basi watu wote ndani ya mji wajua kwamba huyu bwana kwa kweli katuzidi. Lakini pamoja na kheri zote walizopewa wale wa nyuma, waliopewa kheri ya nguvu, wakapewa kheri ya umuri, wakapewa kheri ya mapesa, mali, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusema kwamba hizo ndio umma bora. Akasema ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuntum khaira umma, nyinyi umma wa Muhammad ndio umma bora. Kwa nini? Taamuruna bil ma'rufi, mnaamrisha mema, watanhauna anil munkari, na mnakataza mabaya, watuminuna billahi, na mnaamini Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo umma huu ukapewa ubora kwa sababu gani? Ile kazi ya mtume wao ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, kazi ile ndio iliyofanya umma huu waonekane kwamba ni umma bora. Kwa sababu gani? Wamepewa kibali cha kufanya kazi ya mtume wao. Na mtume wao ndiye aliyefundisha. Na hapo nyuma dunia tukizungumza Maka ilikuwa ni sehemu iliyoharibika sana. Watu wakiuana ovyo, watu wakifanyiana ukatili ovyo. Mwanamume anaweza kuchukua upanga wake akapita mwanamke mwenye ujamzito akamwambia, nataka niangalie ndani ya tumbo lako mna mwanamke, mna mtoto wa kike au wa kiume. Wakashindana. Majabari wawili, majambazi wawili wanashindana kwa mimba iliyoko ndani ya tumbo la mwanamke ambaye ni mnyonge. Wanaambizana kwamba sasa bwana huyu apasuliwe. Ikiwa huyu mimba yake itatoka mtoto wa kiume, mimi nitakupa wewe ngamia 8. Na ikiwa ndani ya tumbo la huyu itatoka mtoto wa kike, wewe utanipa mie ngamia 8. Wanacheza kamari kupitia ndani ya tumbo la mwanamke ambaye kwa unyonge wake tu wanamfikishia mambo haya. Kwa hivyo inaonekana watu walikuwa ni wabaya sana, washari sana, na hakuna mahakama ya kwenda kupeleka kwamba fulani kafanya hivi. Hakuna mahakama, hakuna kituo cha polisi. Ndio maana ukaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akiuacha mji asubuhi, akirudi karibu na magharibi ndio anarudi, kwa sababu watu walikuwa wanaharibika, na Mtume analeta fikra, inakuwaje watu hawa, nifanye nini mpaka kaumu kama hii itengenee? Allah ndio akamleta Mtume Muhammad. Mtume Muhammad kaletwa wakiwa watu wameshaharibika kiasi hicho. Mtu alikuwa anachukua upanga wake anaunoa vizuri sana, akishaunoa anasema nataka ni ujaribu huu upanga wangu unapata una kali sana au hauna kali sana. Basi akipita mtu mnyonge anamwita, wewe njoo hapa. Akikaribia pale tu mbele yake anamkata kichwa. Kama kile kichwa chake kimekatika, baada ya upanga kikaachana sawa sawa, anasema sasa upanga wangu nimeunoa vizuri. Hakuna mahali pa kwenda. Wanyonge walikuwa hawana mahali pa kushtakia matatizo yao. Wanawake walikuwa hawana mahali pa kushtakiwa mambo yao. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadaye sasa ndio akamleta Mtume Muhammad. Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Na mategemeo yakawa watu watamwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuja Mwenyezi Mungu, baada ya mtume kumleta, baada ya Allah kumleta mtume wa Mwenyezi Mungu na akasema kwamba wewe sasa ndio utawaonya hawa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kazi hii mimi siwezi kufanya peke yangu. Na Allah alijua hii sio kazi ya mtume, kazi ya watu wote. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza rasmi, kul hadhihi sabili, hii ndio njia yangu, adu ila Allahi, nawaita watu kwa Mwenyezi Mungu, ala basirati, kwa hoja za wazi wazi, ana wa manitabani, mimi na watakao nifata. Kwa hivyo kazi ya kuinusuru umma, ya kuwanusuru watu, kuondosha balaa ndani ya huu ulimwengu ni kazi ya Waislamu wote. Ala basirati ana wa manitabani. Kila mfuasi wa mtume lazima afanye kazi ya tablighi. Ndio utakapotengenea huu umma, ndio dunia itakapoingia katika islahi. Lakini leo kwa bahati mbaya kazi ya tablighi wanafiki wanaipiga vita.
Kazi ya tablighi makafiri wanaipiga vita, kazi ya washirikina wanaipiga vita. Kwa hivyo inapigwa vita kila upande, na Waislamu wenyewe wanaipiga vita kwa kukataa kuifanya. Lakini Mtume kasema kupitia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia waambie, kul, waambie Muhammadi, kuambia hawa Waislamu, hadhihi sabili, hii ndio njia yangu tablighi. Hadhihi sabili, hii ndio njia yangu, adu ila Allah, na waita watu kwa Mwenyezi Mungu, ala basirati, kwa hoja za waziwazi, kwa uoni waziwazi, ana mimi wamanitabani. Hapa inatoka amri kwa Mwenyezi Mungu amwambie Mtume kwamba kazi ya tablighi, kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, sio kazi ya Mtume Muhammad peke yake, ni kazi ya watu wote. Kwa hivyo ukiwa wewe ni injinia, unatakiwa ufanye kazi ya uinjinia, lakini uingie ndani ya kazi ya tablighi, ufanye kazi ya tablighi. Kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Hadhihi sabili, hii ndio njia yangu, adu ila Allahi, nawaita watu kwa Mwenyezi Mungu, ana wamanitabani, mimi na watakaonifuata. Kwa hivyo ukiwa injinia, ukumbuke una dhima pamoja na uinjinia wako, lakini kuingia ndani ya tablighi kufanya kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Ukiwa waziri, ujue moja katika jambo lako, madhali Muislamu, madhali Muislamu, madhali si mshirikina, madhali si mnafiki, basi wajibu wako umsaidie Mtume katika kazi ya tablighi. Ukiwa wewe ni fundi kapenta, basi ni wajibu wako vile vile, baada ya kazi yako lazima uwe mwana tablighi, ufanye kazi ya tablighi, kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu, kukataza mabaya na kuamrisha mema. Ukiwa wewe ni rais katika nchi yako, basi pia moja katika jukumu lako uhakikishe kwamba unatoa mali yako, unatoa wakati wako kwa ajili ya kumsaidia Mtume katika kazi ya tablighi. Kul hadhihi sabili, sema hii ndio njia yangu, adu ila Allahi, nawaita watu kwa Allah, ala basirati, kwa hoja za waziwazi, ana wamanitabani, na mimi pamoja na wanaonifuata mimi. Kwa hivyo hakuna ukiwa mkulima, ukiwa sonara, vyovyote wewe utakapokuwa, lakini madhali si mshirikina, madhali si mnafiki, madhali si mtu mbaya, wewe unawajibika kufanya kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika kukataa watu kufanya kazi hii, wakapigania pamoja makafiri, Waislamu, washirikina, wote wakaingia katika kutafuta fadhila za kidunia, na wakaona ndani ya dunia ndiyo kwenye mafanikio, lakini ndani ya akhera hakuna mafanikio. Kwa hivyo wote wakawa wanapigana mateke na makumbo katika kutizama au kutafuta fadhila za dunia. Hapa ndio tunaposema ndipo yalipoharibika mambo. Lakini kila Muislamu ajue, ukiwa waziri, ukiwa mkurugenzi, ukiwa katibu kata, ukiwa wewe unashona cherehani, ukiwa wewe unafanya kazi yoyote utakayofanya, ni mkulima, lakini ujue una dhima ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, kufuatana na maneno ya Mtume, ana wamanitabani, hii kazi inatakiwa ifanye mimi nifanye na watakaonifuata mimi. Ndio maana utaona Abu Dhari baada ya kufika kwa Mtume akasilimu. Aliposilimu wakati huo ilikuwa bado hali ni ngumu sana, mtu kusilimu sio mchezo. Abu Dhari ndio alisilimu wakati huo, radhiallahu anhu, alisilimu wakati huo. Baada ya kusilimu akamwambia Mtume, Mtume akamwambia Abu Dhari, sasa wewe umeshasilimu, rudi katika mji wako ukakae kule, mambo yatakapokuwa tayari, na ili jambo kawafundishe watu wa mji wako, na wewe hapa itabidi uondoke, kwa sababu hapa hapakaliki. Yoyote atakayejitangazia Uislamu basi ajue ameatia ndani ya shida maisha yake. Sasa Abu Dhari akamuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, hivi mimi kwani ikiwa nitatangaza kama mimi ni Muislamu na mimi nimeamini Mwenyezi Mungu na nimekuamini wewe kwamba ni mtume wangu, je, itakuwa nimefanya makosa? Akamwambia hufanyi makosa. Akamwambia basi niruhusu nikajitangaze.
Akenda akajitangaza ndani ya Kaaba ambayo imefutika, imefurika na makafiri, akamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ana wa man ittaba'ani, mimi na watakaonifuata mimi. Alikubali Abu Dhari kumfuata Mtume. Baada ya kutangaza maneno haya, Abu Dhari alipigwa, Abu Dhari alipigwa mpaka roho ikataka kutoka, mpaka akatokea sahaba mwenzake wakati huo tena, na huyo sahaba yenyewe tunamwita sahaba yake yako hajasilimu, akaona huruma, akawakataza watu, jamani, vipi, mbona mnampiga namna hii huyu mtu? Lakini mnamjua huyu nyinyi, huku mkitoka hapa mnapokwenda biasharani huku kwenu huko shamba, basi mnapita ndani ya mji wa mtu huyu, kaja kutoka ndani ya mji huo. Sasa leo ikiwa mtamuua huyu, halafu watu wa kule wajue kwamba nyinyi mumemuua nyinyi watu wa Madina, nyinyi watu wa Maka, basi mujue hamtapita njia hiyo. Kwa hivyo hebu mwacheni. Ndio wakamwacha. Hadhihi sabili adu ila Allah ala basirati ana wa man itabani. Mimi na Abu Dhari alikubali pamoja na hali ngumu kama hiyo, lakini alitangaza. Mimi na wewe hatufikwi na hali hiyo sasa hivi, hiyo hali imeshaondoka. Tunatakiwa tuwajulishe watu uzuri wa Islamu, tunatakiwa tuwakataze watu mabaya maovu na tuwaamrishe watu mema. Tena basi, wala hapana kipigo wala hapana chochote, na hii kazi inatakiwa ifanywe na Waislamu wote. Kwa hivyo Abu Dhari alifanya kazi na alikufa Muislamu wa uhakika. Leo sisi tumo ndani ya Uislamu, hatuna uhakika sisi kama tutakufa ndani ya Uislamu wa uhakika, kwa sababu leo hali za makafiri hali za makafiri, hali za washirikina, hali za wanafiki wote na Waislamu wenyewe wanachofanya sasa hivi ni kupiga mbio katika kutafuta dunia, hawana habari na akhira, na Allah anasema akhira ndiyo bora na yenye kubaki. Kwa hivyo yoyote anayekubali kwamba ni Muislamu kuanzia sasa ajue ana wajibu wa kufanya tablighi, na aanze ndani ya nyumba yake, aanze kwa kuambia watoto wake kama ni baba au ni mama, aanze kuambia ndugu zake kwamba Allah Allah, tuache mambo machafu na tufanye mambo mema. Na kama Waislamu watafanya hivyo watafanikiwa, dunia wanaoitaka wataipata na akhira wanaoitaka wataipata. Lakini kama Waislamu wataacha kuamrishana mema, kufanya kazi ya tablighi, wakapigania dunia tu, basi dunia wataikosa na akhira wataikosa. Kul hadhihi sabili adu ila Allah ala basirati ana wa man ittabani. Alhamdulillah, barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.